Runinga ya Citizen.
Maafisa wa usalama walikabiliana na waandamanaji huku wakiwazuia kuondoka mitaani na kujiunga na maandamano katikati mwa jiji kama ilivyokuwa nia ya muungano wa Azimio. Mitaani Mathare, Kibra na Embakasi, waandamanaji walikabiliwa kwa vitoa machozi huku hali ikiwa kama mchezo wa paka na panya dhidi yao na maofisa wa usalama. Hassan Mugambi anatuchorea taswira ya mambo yalivyokuwa mchana wa leo.
Maandamano katika mtaa wa Kibra asubuhi ya leo yalichukua mkondo hatari baada ya makundi mawili hasimu ya vijana yakionekana kukabiliana, upande mmoja ukiandamana huku mwingine ukionekana kubeba silaha na kuzuia maandamano hayo kufanyika. Hatimaye maafisa wa usalama waliingilia kati na kutawanya makundi hayo. Kwingineko, rabsha zilizuka katika eneo la Jacaranda katika eneo bunge la Embakasi ya Mashariki. Waandamanaji walikabiliana na maafisa wa usalama waliofika kutawanya kongamano hilo lililojumuika hapa. Hali ikawa ile ya mguu ni ponye. Wasiokuwa na bahati wakaambulia mtego wa maafisa wa polisi. Watu watatu walitiwa mbaroni na kupelekwa katika kituo cha polisi cha Embakasi. Na hapa katika barabara hii ya Juja mambo yalikuwa ni kama haya: maafisa wa usalama barabarani na waandamanaji mtaani wakirusha mawe, huku maafisa wa usalama wakiwazuia wasiondoke na kufanya maandamano hapa katika barabara hii na kuzuia wapita njia. Hapa katika eneo la Stage 10 mkabala na makao makuu ya jeshi la wanahewa, vijana walioonekana kuwa wenye ghadhabu wakikabili maafisa wa usalama. Kwa kipindi kifupi, waandamanaji hao waliziba barabara ya Juja kwa mawe. Maafisa wakawakabili kwa vitoa machozi. Hata hivyo, baadhi ya vitoa machozi vilivyorushiwa vijana hawa vilidakwa na kurejeshwa upande wa maafisa wa usalama. Makabiliano haya yakiwatia wasiokuwemo maandamanoni katika hali tete, kwani walijipata wameshindwa kuendelea na biashara zao. Hatimaye waandamanaji hao walitawanywa na hali ikarejea tulivu, japo taharuki ingali imetanda. Hassan Mugambi, Citizen Nipashe.
Wanahabari kadhaa wamejeruhiwa wakati wa maandamano ya